Bosi, umeshiba?
Utatuua, oh. Nyumba ya Kwannjeka inatutisha.
Kavungwa, mimi naona muda unazidi kwenda na njaa inaniuma na usingizi pia. Mimi naona kama inawezekana, bora tuingie wenyewe jikoni tupike tu.
Mimi mwenyewe hilo swala lilikinichanganya kweli, maana tokea nimefika hapa nimekuwa ni mtu wa kuletewa chakula tu. Kama ulivyoona mchana, wametuletea chakula na tumekula wote kwa pamoja. Sasa tunaweza tukapika ikatuletea matatizo.
Wewe Kavungwa mwanangu, unajifanya una imani kichizi yani. Laiti imani yako ungepeleka kwenye dini, hizo ndevu zako zingebadilika rangi bila kutia bleach. Kwa kuwa ushanipa imani na wewe una imani hiyo. Acha mimi nilale. Iko chakula kitapokuja utaniamsha.
Sawa bosi. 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 Nimejitahidi kusubiri kwa muda mrefu, ila mpaka sasa chakula hakijaja.
Mimi nilikuwa najua tukawa unapoteza muda. Mimi nafika hadi kesho asubuhi tayari. Weka zime taa tulale.
Ili taa linaweza likatusaidia kutokana na mauzauza ya humu ndani, maana mimi jana sikuzima taa kutokana jinsi palivyo humu ndani. Kwa hiyo mimi nafikiri hamna haja ya kuzima taa, tulale hivi hivi tu bosi.
Kavungwa. Kavungwa.
Naam.
Samahani kwa usumbufu. Haja ndogo imenibana, nahitaji kwenda msalani.
Si uende tu bosi.
Yaani maana ya kukuamsha, nataka unisindikize walau hata ukae mlangoni, mimi niingie tu hapo msalani mara moja.
Bosi, huo sasa utakuwa ni uoga wa kitoto. Yaani kutoka hapa na kwenda chooni tu hapo unashindwa. Wewe nenda tu, chochote kitakachotokea mimi nitasikia. Na mpaka muda huu ukiona mauzauza yoyote hayajatokea, basi ujue kuna amani.
Eti eh? Basi sawa. Sasa mbona hawa sasa? Usilale basi. Kwa macho.
Bosi, kuna shida gani tena?
Wakati natoka chooni, nimefika ukumbini nimekutana na kichwa. Hakina mwili, kinaelekea tu kimefanya hivi.
Mimi nilijua tu wewe ni muoga.
Muoga? Nimekutana nacho macho kwa macho. Macho macho.
Macho macho wapi? Wakati toka unaondoka hapo umeondoka na uoga. Sema umefika huko umejitisha tu. Wewe ulisema wawili ni wawili. Basi tukaze, naenda kuzima tatu lale.
Kama nilivyowaambia hapo awali, nyumba ndo hii. Nadhani mazingira mmeyaona. Na upande huu kuna mpangaji. Mlango umefungwa na hisi itakuwa ametoka. Lakini huku hakuna mtu. Kwa hiyo tuangalie upande huu huku. Kama mtakuwa mmeridhia basi mtalipia pesa. Na uwaga hatupangishi tu eh. Tunaangalia na watu wenyewe wa kuwapangisha. Naona kabisa upande huu umepata wapangaji. Kwa hiyo naomba tuingie huko tupangalie.
Kwa hiyo dalali, upande huu umesema una vyumba viwili na choo ndani.
Ndio.
Na upande huu ndio hivyo hivyo una vyumba viwili na choo ndani.
Ya, huku vyumba viwili na choo, huku pia vyumba viwili na choo.
Shoga yangu hapa pazuri. Tena panatufaa. Sio kama kule tulipokuwa tunakaa. Wapangaji ko maneno kibao. Bibi wetu amie.
Haya, twende tukaangalie.
Habari zenu?
Safi tu, kwema.
Salama tu.
Bila shaka wewe ni mpangaji wa upande huu, si ndivyo?
Aswa.
Sawa. Nimewaleta dada zangu hawa kwa ajili ya kuja kuangalia upande huu.
Wewe ni dalali?
Ya.
Karibu sana.
Asante.
Maana sisi tulikuwa tumetoka hapa tukakutana na kijana hapa. Na sisi hapa tunakaa wawili tu. Tukashangaa unaenda wapi? Kwa hiyo bila shaka mtakuwa na nyinyi, si ndio?
Hapana, sisi tumekuja watatu tu kama unavyotuona. Wala hatujamuona huyo kijana.
Basi sawa, karibuni sana.
Jamani, kwa kweli nyumba nzuri. Bora tu tulipie tuhamie. Odo.
Mimi nadhani mmepapenda mazingira haya, maana chooni pia kuko vizuri.
Kilichobaki tu fanye malipo, maana chelewa chelewa mnaweza mkakuta mwana sio wenu.
Mwanzo nilikuwa na wasiwasi kuhusu chooni, nilijua labda nitakuta choo cha kukaa, lakini nimekuta choo cha kuchuchumaa. Halina shida, nimepapenda sana pia. Maina, mbona unashangaa?
Na ni pazuri. Tulipie tu, ni pazuri sana.
Mimi naona kama alivyosema Maina, kilichobaki ni malipo tu.
Sawa. Maina!
Vipi, mbona unakimbia? Utadondoka.
Nijua mnaniacha.
Haya, twende.
Nyumba na vituko visa vingi, kukicha mauza uza mengi, nyumba na washinda shinda wengi, na mmiliki wake ni gaidi. Ukipanga urudishiwi kodi.
Bosi, vipi, mbona ulikimshangaa sana huyo mtu?
Kichwa kile ndo nimekiona usiku.
Bosi, ina maana mawenge ya jana usiku mpaka sasa hivi unayo? Wewe unaona kabisa yule ni mtu.
Kavungwa, nina uhakika kabisa kichwa kile ndo nilichokiona usiku. Yaani pale umeongezeka mwili tu pale.
Ah.
Mbona hayupo? Kapitia wapi? Oya, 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 hebu.
Kabla hujailipia hii nyumba, umeyaona yanayoendelea humu ndani? Humu ndani kuna mauzauza. Tena sio ya nchi, shoga yangu. Kwa hiyo ninachokushauri, yani hapa hapa mapema kabla ya kuja kucha hakuna kuilipia hii nyumba. Tutafute tu nyumba nyingine, lakini humu hatuwezi kutoboa ndugu yangu. Tutakufa huku tunajiona.
Maina, mimi nishakuzoea ni muoga sana. Yaani kukuacha dakika moja tu huku nyuma tayari unaogopa. Ushengea umekaa tu umeongea kidogo sauti imejirudia tayari ushashtuka. Alafu mimi sioni cha kuogopa kwa sababu tumeona kabisa kuna wapangaji wenzetu wanaishi. Alafu mimi nitakuwa naishi na wewe, tutakuwa tunaishi wawili upande huu, kwa hakuna cha kuogopa bwana. Hem, twende tukamalizane.
Yaani kwa kweli hii nyumba mimi sio kuishi tu, siwezi kuja kabisa hata kumtembelea.
Bila shaka mmeshaelewana. Kwa hiyo tunaelekea kwa mzee kulipia pesa.
Ni kweli tumeelewana na nyumba tumeipenda sana, lakini sasa hatutaweza kulipia keshi, ila kwa vile mawasiliano tunayo, tutawasiliana na wewe, tutakutana kwa ajili ya malipo.
Sawa, ila ninachoomba msije mkachelewa. Wacha mimi nifunge mageti ya watu.
Nadhani shamba utakuwa umeliona kama nilivyokuonyesha kule na huku kote kwetu kuna upaona. Sasa kikubwa ambacho nataka nikuachie wewe kuhusiana na vijana utakaokuwa nao, utaangalia ni wangapi, na katika upandaji wa hapa utaangalia mazao ambayo sisi tunayapanda. Je, kuna mti wote unaweza ukaona athiri ya hicho kitu ambacho nataka tupande? Niambie tu ukate kabisa huo mti. Ni wewe sasa hapa. Kwa mfano hadi kule. Sasa hapa kazi ni kwako. Shamba umeliona kubwa, ni wewe vile ambavyo utakavyoweka. Sasa kumbuka kabisa hapa mimi nimeweka fedha. Ukifanya tofauti umenifelisha mimi. Na hii fedha inatafutwa hiyo kotu. Masiala sitaki. Umeona kule kwenye mipaka kule? Unatakiwa uweke alama nyekundu. Kule, kule na kule mwisho kule. Pamoja na huku uweke alama nyekundu kwamba ili shamba ni hatari, hakuna mtu yote kufanyaje? Kuingia, kwa sababu tumeweka nini? Fedha. Sasa wewe weka masiala kwenye fedha yangu, alafu nitajua mimi nani. Kwa mfano sasa, umeona hapa? Hapa umeona hapa.
Kwannjeka, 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 Kwannjeka. Nyumba Kwannjeka ni hatari, watu wanaikimbia. Ukiwa ndani haulali, wala huwezi kusinzia. Nyumba na vituko visa vingi, kukicha mauzauza mengi. Nyumba na washinda shinda wengi, na mmiliki wake ni gaidi. Ukipanga urudishiwi kodi, hata kama nyumba ikikushinda. Nyumba ni nzuri yawavutia wengi, wanatamani kuipanga. Tatizo vituko tuko, misukosuko haiishi ndani.